Katika kuadhimisha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, yako mambo ambayo tumeazimia kuyafanya. Moja, ukaguzi wa miradi, na tumefika hapa katika eneo la miradi, tumekagua na tumeona kwamba wilaya ya Siha imeweza kukamilisha ama kujenga, kuanza ujenzi wa nyumba tatu, nyumba moja ya UWT na iko vizuri, lakini pia nyumba nyingine ya vijana inaendelea vizuri, lakini na nyumba ya wazazi tumekagua, ujenzi unaendelea vizuri. Changamoto ambazo tunazo tumezipokea na tutazifanyia kazi kuona jinsi gani tunaweza kufanikisha ujenzi huu kukamilika kwa wakati ili watumishi wetu waweze kuishi katika makazi salama. Lakini pia tumeazimia upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira. Chama cha Mapinduzi, pamoja kwamba chama kimeamua, lakini maelekezo ya Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ambayo yanaongozwa na mwenyekiti wetu Dr. Samia Hassan Suluhu, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa maelekezo kama rais, lakini upande wa chama vile vile ametoa maelekezo upandaji wa miti ili miti hii iweze kusaidia katika kutunza mazingira. Kwa hiyo wito wetu sisi ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika kupanda miti kwa wingi, na miti hii inasaidia. Sisi leo tumekuta miti hii, naamini miti hii ambayo tumeikuta ni vizazi na vizazi vya nyuma ambao walipanda, na sisi hii ni urithi wa vijana wetu, na nisingependa kuona kwamba taifa letu vijana ambao wanakuwa wanakuja baadaye na kuona kwamba kuna jangwa kubwa taifa. Hii itakuwa na athari kubwa katika taifa letu. Miti ina faida kubwa. Kwanza, utunzaji wenyewe wa mazingira, kwa maana ukipanda miti utapata miti, kivuli, lakini vyanzo vya maji, lakini miti mingine inasaidia katika ujenzi vile vile. Kwa hiyo miti ina faida kubwa sana. Wito wetu sisi kwa wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kutunza vyanzo vya maji na kuendelea kupanda miti, na tusiishie kwa sababu ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Huo utamaduni wetu wa kupanda miti na huo utamaduni wa kutunza mazingira. Na mimi nawapongeza sana viongozi wa Kilimanjaro. Nimetembea, nimeona pamoja kuna uharibifu wa mazingira katika maeneo mengine, lakini kwa kweli viongozi wa Kilimanjaro wamejitahidi sana katika kutunza vyanzo vya maji na upandaji wa miti. Hata mimi nimeshawishika sasa nije kuhamia Kilimanjaro kwa sababu ya ni kweli kwamba jumuiya ya wazazi ni jumuiya inafanana na jina lake, inaendana na taswira hiyo ya jina lake kwamba ni kuangalia maeneo hayo ambayo ya uporomokaji wa maadili, na si kwa sababu ya jumuiya tu ya wazazi. Na jambo hili nadhani ni dunia nzima sasa. Dunia hii mambo yanabadilika, teknolojia zinabadilika, vijana wanabadilika. Sasa si jambo la Kitanzania tu peke yake au jumuiya ya wazazi. Jukumu letu sisi ni kuendelea kuyasimamia hayo na kutoa elimu kwa vijana wetu na malezi yaanzie majumbani, wazazi waone sasa kwamba maadili haya yanabadilika. Kuna mambo mengi yanatokea sasa hivi makubwa tu, na mengine hatuwezi kuyasema, lakini nikisema hivyo mnanielewa. Katika jamii sasa hivi mambo mengi makubwa yanabadilika, vijana wetu maadili yanaporomoka, kuna uvutaji wa madawa ya kulevya, kuna kuvuta mabangi, wanavuta vitu vingine. Kwa hiyo lazima sasa wazazi tusimame ili taifa Mwalimu Nyerere amesimama nalo, lilikuwa na maadili mazuri tu. Viongozi wengine mbalimbali wamekuja wameendelea, na sisi tuendelee kutunza vijana wetu, tuwape elimu nzuri na kuendelea kuelimisha. Lakini kubwa ni waombe tu wazazi wote nchi nzima tuone kwamba taifa linaangamia, na kuangamia kwa taifa maana yake hatuna uhakika na vizazi vijavyo watakuta hali gani. Sisi leo hii hali tunaiona tunasema kwamba maporomoko ya maadili imekuwa makubwa. Sasa hatujui huko mbele kitakuja lugha gani. Kama leo kama maporomoko haya ya maadili yameshuka kwa kiasi hichi, sasa hatujui huko mbele hatima yake itakuwaje. Kwa hiyo mimi nawaomba sana na nawashauri wazazi wenzangu tusimame imara katika kuhakikisha kwamba tunatoa malezi mazuri kwa vijana wetu, tusiwaache vijana hawa. Lakini na turudi katika utamaduni wa zamani. Mwalimu Nyerere ametufundisha nchi yetu ya ujamaa na kujitegemea, na mimi nimejifunza katika ujamaa ni kuwa watu wamoja, ndio jambo kubwa. Tumekuwa watu wamoja. Na zamani ukimkuta mtoto njiani, hata kama si mtoto wako, lakini unaweza ukamkanya, ukamkemea. Sasa leo nadhani hicho ni chanzo kimoja. Mtoto zamani kwa na kauli tunasema asipofunzwa na wazazi atafunzwa na ulimwengu. Sasa hivi ulimwengu haufunzi mtoto, naangalia. Kwa hiyo turudi katika yale maadili ya zamani kwamba ulimwengu sasa tuanze na sisi kuwakemea watoto wetu, na wazazi wetu ama walezi, wazazi wenzangu wawe tayari kuona kwamba watoto wao wanaweza kuelimishwa na ulimwengu.